Barabara ya 18 pale Tanga. Yaani kwa ufupi ni kwamba hakuna yeyote ambaye anatudai kwenye dili hili la Lameck Lawi. Kinachosubiriwa hivi sasa ni Lameck Lawi kutoka mapumzikoni kuja Dar es Salaam kujiunga na wenzie na kwenda pre-season kujiandaa na msimu ujao.
Haya kabisa kabisa, Simba hao bana wamemalizana na wagosi wa kaya na kila kitu kiko sawia sawia. Norbinde, mambo hayo ya wekundu wa Msimbazi wanaanza kuingiza vijana mmoja baada ya mwingine ili kuimarisha kikosi chao.
Ni nzuri hiyo. Nzuri sana kwa sababu unaleta vijana na kama maazimio yao ya kuleta wachezaji ambao wana umri sahihi Chini ya
Kabisa. Subra huwa wanasema siku zote yavuta heri.
Tuweke hifadhi ya maneno.
Tuhifadhi maneno, Tetesi, lakini yote kwa yote itafahamika na itajulikana kwamba mambo yako vipi na mambo yanakwenda vipi.
Hizi tetesi. Yes, lakini hapo hapo kuongezea, tumeona tu usajili, lakini Lawi mwenyewe uwanjani yukoje?
Ndio. Ndio.
Yes, Lawi bwana, kwanza mimi anachonifurahisha ni kimo chake, mtu ambaye ameenda hewani, mwili wake umejengeka vizuri, lakini pia amekuwa akicheza katika eneo la beki wa mwisho, lakini kwa upande anaegemea upande wa kushoto zaidi. Kwa kama kwa Simba pale utaona anaegemea upande wa Zimbwe zaidi, eneo lile kwenda kukava. Yes, lakini mzuri kwenye spidi. Unajua mabeki wengi wa mwisho mara nyingi unakuta spidi yao kidogo unakuta iko slow, lakini yeye kwenye spidi iko vizuri. Lakini pia ameshawahi kucheza kwenye eneo la kiungo kama kiungo mkabaji, KMC pale alishakipiga, lakini kuna baadhi ya mechi tuliona Coast msimu uliopita alishawahi kupiga lile eneo. Yes, mali mguuni inakaa, anaweza kapiga pasi nzuri bila pressure. Ehe, lakini kitu kingine nacho kizuri, lazima awe na mtu ambaye nyuma yake anaweza akamtuliza vizuri. Kumbuka huyu ni kijana, kuna muda anaweza akafanya maamuzi ya kukurupuka, lakini angalia jinsi ambavyo yule Mkongo wa Coast anaitwa nani yule beki bwana, amekuwa akimtuliza sana Lawi.
Okay.
Yes, anaitwa nani yule beki? Beki moja mzuri sana na mtulivu sana, na huo utulivu ambao wamekuwa nao, sijashangaa wao kuweza kuruhusu magoli machache.
Ndio.
Moja timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi ligi kuu ukiitoa Yanga. Coastal Yes, Mulumba, yes.
Unamzungumzia Mulumba? Ndio.
Coastal Union imeruhusu magoli machache, clean sheet nyingi. Kwa nini? Kwa sababu ya utulivu wa watu wawili, lakini pia golikipa amekuwa mzuri na timu nzima kiukabaji imekuwa vizuri, lakini hawa ni watu wa mwisho ambao wamekuwa wakipitwa, wanabakia hawa sasa kuweza kurescue team. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikasaidia. Lazima atafutiwe mtu wa maana wa kukaa naye karibu ili aweze kuwa na ufanisi uwanjani.
Kabisa kabisa, lakini hatukuishia hapo, na ulizungumza kwamba ni kijana ambaye ni mahiri kweli kweli, lakini yote kwa yote vijana hawa wanapojiunga na hizi klabu kubwa lazima akili zao zipate utulivu kweli kweli, utulivu wa hali ya juu kweli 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 kweli. Yaani napozungumzia kweli kweli nina maana kubwa sana. Kwa hiyo lazima wao wenyewe wajiandae kisaikolojia katika namna moja ama nyingine.
Babie, ukimaliza usizime moto basi.
Ndio maana mimi huwa vijana wanaposajiliwa kwenye hizi klabu kubwa, asilimia kubwa huwa naweka tu 50 kwa 50, huwa nakuwa bado na mashaka na imani kubwa sana nao, lakini lazima tuwape changamoto, na hizi changamoto tunazowapa ni wao sasa kudhihirisha ubora wao ule ambao walikuwa wanauonesha katika timu hizi za madaraja ya kati, na ukija katika timu kubwa huku basi unaonyesha uwezo wa hali ya juu kwelikweli, kama ambavyo wamefanya kina Dickson Job, kina Kibwana Shomari, wameonyesha uwezo wa hali ya juu kweli kweli.
Naam. Ah, imeisha. Alafu hapa inarekodia hii. Nasema hii nyingine sijui ya Joti inarekodia, sijajua kama inasalio. Kuna mwingine, kuna huyo hali yuko nje hapo, mwambie kama atakuwa nayo.
Tuondoke hapo kwa Lawi, lakini nimemuuliza pia Ahmed Ally kuhusiana na eneo hilo la beki wa kati. Je, bado wana dhamira ya kuongeza kifaa kingine? Majibu ni haya hapa.
Ya, bado tunahitaji beki mwingine kwa sababu tunahitaji watu wa kazi kweli kweli. Hivi sasa uhakika tunaye Che Malone Fondoh, lakini vile vile tunaye Lameck Lawi. Kwa hiyo tunahitaji beki mwingine hapo wa kuja kuimarisha ulinzi zaidi. Tunaye Hussein Kazi, lakini tunahitaji mashine nyingine ya kuja kusimama na Lawi, kuja kusimama na Che Malone Fondoh, kuja kusimama na Hussein Kazi ili Simba Sports Club tuwe salama kwenye eneo la ulinzi.
Ahmed Ally wahakikishie wana Simba kwamba Simba mpya na Simba imara inakuja. Manake sajili zenu wakati mwingine zinakuwa za kusuasua, Ahmed Ally, katika misimu mitatu mfululizo.
Hiyo Simba ya kusuasua imeshapitwa na wakati. Hapa tunaizungumzia Simba mpya ambaye jemedari anayeongoza mashambulizi ni Mohamed Dewji. Na ukiangalia aina ya usajili ambao tumefungua nao pazia la usajili kwa maana ya Lameck Lawi, inakuonesha taswira halisi. Wewe si mzee wa taswira?
Naam.
Kwa hiyo inakuonesha taswira halisi wapi tunaelekea. Lameck Lawi kwanza ni kijana mdogo, umri wa miaka 18, 19. Kumchukua kijana mdogo kama huyo, maana yake ni kwamba unamchukua mchezaji ambaye yupo kwenye hatua za ukuaji kimwili na kiakili na kiuchezaji. Maana yake ni kwamba unatengeneza Simba ya sasa na Simba ya baadaye. Lakini aina ya mchezaji ambaye tumemchukua, ubora aliyekuwa naye, hakuna mtu yoyote ambaye hajavutiwa na ubora ama kiwango cha Lameck Lawi msimu huu. Tafsiri yake ni kwamba tumechukua a top man, a top player anakuja pale Simba Sports Club. Kwa hiyo hii peke yake inakuonesha taswira ya kwamba Simba Sports Club tumeachana na sajili ya kusuasua kama ambavyo umesema, na tumekuja kwenye usajili wa kuchukua watu bora. Lameck Lawi amefungua milango ya watu bora wengine kuja unyamani.
Na bila shaka thank you zitaendelea kuchukua nafasi Msimbazi.
Ya, bado hatujamaliza kuagana na wachezaji wetu ambao tunaachana nao. Tumepiga thank you tano hapo, tukasema hebu kidogo tuonyeshe ladha tofauti mashabiki wa Simba, tuwape zawadi ya Lameck Lawi. Ndio maana tumemtambulisha hii Lameck Lawi, na baada ya hapo tunarejea tena kwenye kuagana na wengine. Baada ya muda tunaweka welcome nyingine ya mashine nyingine ambayo inakuja unyamani.
Msalimie Jobe, Jobe.
Nitamsalimia.
Bwana, salamu kwa Jobe zimefika kwa uzuri kweli kweli, na
Kwa nini Bonkai wachezaji wa Simba wapo wengi sana, lakini ukapeleka salamu kwa Pa Omar Jobe peke yake?
ndio Jobe.
Kuna nini?
Unajua bana,
Unamaanisha nini? Kitu gani kimekusukuma kumsalimia Pa Omar Jobe? Kwa nini kumsalimia Fred Kubla Funga Funga?
unajua kitu, naam,
Kwa nini kumsalimia Onana Toto ya Eto'o?
unajua kitu ambacho kimenisukuma kumwambia Ahmed Ally anisalimie Jobe na anahitaji jezi yake kweli kweli. Nakumbuka wakati Simba wanatoa thank you, thank you msimu uliopita, ilikuwa kuna jina moja linasubiriwa sana la Sawadogo. Sasa lilichelewa.
Na lilichelewa.
Sasa zile thank you zote zikichukua nafasi unakuta huyo Sawadogo vipi? Sawadogo hiyo vipi? Sasa pia ukipitia pia katika mitandao ya kijamii Simba wakitoa thank you utakuta vipi Jobe? Vipi Jobe? Vipi Jobe? Kwa hiyo Jobe anauliziwa kweli kweli ni swala la muda tu.
Na kuna kitu nimekinotice kwenye mazungumzo ya Ahmed Ally.
Ndio. Umeyachukua eh?
Nimechukua. Ukimsikiliza wazungu wanasema between the line, mstari kwa mstari, neno kwa neno, utamsikia jinsi gani anavyomwepuka Inonga Baka, kwa sababu anamtaja Kazi, maana yake Kazi yupo, Kennedy kapewa thank you, Lawi anaingia, Che Malone Fondoh yupo, lakini umsikia akimtaja Enoki ya Inonga Baka.
Ndio. Ndio. Ya, ndio. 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 Naam. Yes. Yeah, yeah, yeah.
Maana yake kwamba kuna thank you inakuja huko. Kwa sababu kwa nini asimtaje wakati ni beki ambaye amefanya makubwa sana ndani ya Msimbazi?
Yeah. Kabisa, ni mmoja wa wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu ujao, na ni swala la muda tu hilo hapo. Tunasubiri kile ambacho Simba wenyewe watakibainisha. Na umeuliza hapo kwamba ni jambo ambalo tunazungumza mara kwa mara na lazima tukumbushane, Anuari Binde, kwamba umakini kwenye hizi sajili, lakini akiri kabisa kwamba hivi sasa jemedari Mo Dewji yupo mwenyewe mzigoni kuhakikisha kwamba analeta vifaa.
Ndio. Kwani alishawahi kuondoka?
Alikuwepo, lakini inaonekana hivi sasa ameingia miguu yote kwa yupo karibu zaidi, anafuatilia kwa ukaribu zaidi
Ametoka kwenye kiti cha abiria kashikilia usukani mwenyewe.
kabisa. Alafu pia kuna mwamba pia Magori pia amerudi, Yupo kwa hiyo akishirikiana kwa pamoja na kina Try Again na kina Mangungu, we hiyo
Amerudi. Mwamba huyo. Huyo Na kina CPA Isa Masudi,
acha utani, hiyo Simba ya moto wewe, patamu hapo Msimbazi.
au sio? Msimu tunausubiri.
Na ndio wengi tunasubiri hivyo.
Na mimi natamani waendelee kufanya sajili nzuri.
Ndio.
Ukiwa na Yanga nzuri, Simba nzuri, Azam nzuri, KMC nzuri, Singida nzuri, ligi inakuwa tamu.
Yeah. Tamu ndio.
Sio ile ligi inakuwa predictable kwamba mechi hii fulani anashinda tu kirahisi. Tunataka yani isiishe mpaka iishe. Mpaka ile yani natamani kuna siku magoli ndio yaje kumpa mtu ubingwa, kwamba tofauti ya magoli imempa fulani ubingwa.
Kabisa. Tunaondoka hapo kwa wekundu wa Msimbazi. Punde tu hapa tutaelekea kule Azam FC, nako pia wametoa thank you, na tutamsikia hapa Zaka za Kazi akizungumzia mambo mazuri ambayo yanaendelea kuchukua nafasi huko Azam FC, ambayo tayari kwa asilimia kubwa wamewatangaza wachezaji wao wapya. Ni jambo zuri kwelikweli, wamejiweka fiti, wapo kamili gado kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wa 24-25. Ujumbe wako msikilizaji ambao